Tarehe 2 ya mwezi wa 11 ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mwanadada mlimbwende SARAH TZ. Huyu ni mpenzi wa Harmonize au mke bwana, maana walifunga ndoa. Sasa stori kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kitendo cha Harmonize kutomuishi happy birthday mke wake huyo, lakini pia SARAH kutohudhuria katika party iliyofanyika jana usiku ya Harmonize iliyokuwa inaenda kwa jina la Ushamba Party. SARAH hajaonekana, lakini pia Harmonize hajamuwishi happy birthday. Sasa kipi kipo nyuma ya pazia? Bongo Live TV imeingia mzigoni na kwenda kuchimba sababu hasa yote haya kutokea ni nini, na imekuja na ukweli wote mezani. Sasa kabla hujaendelea, hebu gonga like hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates yanapokupotia video yetu mpya. Bwana, baada ya kutuma mashushushu wetu kwenda kufuatilia za chini ya carpet kujua hasa nini kimepelekea SARAH TZ jana kutokuwepo bwana kwenye show, I mean kwenye party kubwa iliyokuwa inafahamika kwa jina la Ushamba Party ambayo Harmonize bwana aliifanya katika makao makuu ya Konde World Music Worldwide Headquarters, ambapo watu mbalimbali walialikwa. Sasa kitu ambacho wengi walikitarajia, kwa sababu show ile imefanyika usiku na usiku, kwa maana kwamba kuanzia majira ya saa 3 usiku mpaka saa 8 huko usiku. Wakati saa 6 kamili usiku ilikuwa ndo muda ambapo tarehe 2 tunaingia, na ndio ilikuwa siku ya birthday party ya SARAH TZ. Kwa hiyo watu wengi walitarajia kwamba ameamua kuifanya show hiyo tarehe 1, siku ya Ushamba Party, I mean Ushamba Party ifanyike tarehe 1 ili usiku wake pia asherehekee sikukuu ya kuzaliwa ya mpenzi wake au mke wake SARAH TZ. Lakini ajabu ni kwamba ameingia ndani ya show ile na party, lakini SARAH TZ hakuwepo. Na mpaka muda tunavyozungumza bado Harmonize TZ hajamuishi happy birthday mpenzi wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram au sehemu yote ile page ambayo inaonyesha kabisa kwamba amemuishi. Sasa kitu ambacho kinafahamika kwamba ni sababu ya kupelekea yote hayo, bwana, na chini ya kapeti bwana, tumepata taarifa kwamba SARAH TZ ile mimba bwana ambayo Harmonize alituambia kwamba yupo na ujauzito ameichomoa. Bwana, kwamba alienda Italy na akawa ameichomoa, lakini kitu ambacho hakina udhibitisho mpaka sasa hivi, lakini pengine wanadai inaweza kapelekea ndo sababu ya wao kutoelewana, kwa maana ya kwamba Harmonize TZ kutoelewana na mpenzi wake au mke wake SARAH, kwamba kwa nini aliamua kuchomoa ujauzito ule. Sasa ni kitu ambacho bado hakijathibitishwa, lakini ndo tetesi za chini chini ambazo tupo nazo kwamba kuna uwezekano ugomvi huo unasababishwa na hali hiyo, na mpaka sasa hivi ni kwamba design fulani kama hawapo kwenye mahusiano mazuri, maana tumeona kupitia Insta story ya kwake SARAH TZ amekuwa akiposti vijembe vijembe fulani hivi, it's like kama anajutia maamuzi yake ya kuwa kwenye mahusiano. Maana mbona ameposti video clip ambayo ilikuwa ni ya mwaka 2014 ambayo inaonyesha wimbo wa Diamond Platnumz ile nataka kulewa, kwamba usiniulize kwa nini, sababu utanizengua, ukitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa mimi nitalipia. Mimi mwanzo sikuamini, nilijuaga vya kuzua, lakini kumbe mjinga ni mimi ninayetunza, alafu wenzangu wanachukua. Bwana, hayo ni baadhi ya mistari ambayo ipo ndani ya wimbo huu na ndo kaiposti SARAH kupitia Insta story yake bwana. Sasa watu wakaanza kujiuliza why now, kwa nini sasa hivi unakuja kutupostia mistari ya nyimbo hiyo sikukuu yako ya kuzaliwa? Maana alikuwa akicelebrate na marafiki zake kama unavyoona hapo, alikuwa akisherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Sasa inakuwaje tena nyimbo kama hizo kuja kuziimba kipindi ambacho unasherehekea sikukuu yako ya kuzaliwa? Nini kipo nyuma ya pazia? Kwamba je, ni kweli kwamba sasa hivi sasa yeye na Harmonize design fulani kama hakuna maelewano tena, au ni kweli kwamba Harmonize labda SARAH kamfumania Harmonize na skendo kama hizo, labda amechepuka kwenda kwa mtu mwingine, au kulikoni? Sasa watu wengi wajibu kujiuliza kwamba why siku maalum kama hii, siku muhimu kabisa ambayo watu tegemea kuona SARAH TZ pamoja na Harmonize wakionyesha love kama mtu Na mke wake, lakini ajabu ni kwamba design fulani kama hakuna hali ya kuelewana, na mwanzo ionekana kabisa, na ukiangalia ni location ambazo ameposti Sat Z kwenye location pale Insta inaonyesha kabisa kwamba yupo Dar es Salaam. Sasa kama alikuwa yupo Dar, kitu gani kilichopelekea yeye asiende kwenye party ya Harmonize aliyoiandaa? Lakini pia kitu gani ambacho kimepelekea Harmonize mpaka muda huu hajamposti SARAH kumuwisha birthday? Sasa hizo ni story ambazo tumezipata chini ya kapeti kwamba yani sasa hivi bana kule ndani kuna furukuta, na tutegemee muda wote kuanzia sasa pengine mmoja baina yao anaweza kuja kutoka na kueleza wazi kabisa kwamba sasa hivi design fulani kama mahusiano hayapo kama yalivyokuwa zamani, lakini sina uhakika, lakini kitu ambacho tumekidhibitisha kwamba sasa hivi hali yao kwa maana ya mahusiano yao hayapo vizuri kabisa kutokana na changamoto ambazo zinaendelea baina yao. Lakini hilo nyolo show ambayo ilifanyika jana bwana, ilikuwa ni bonge moja la party, I mean party iliyofanyika kwa maana ya ushamba party iliyofanyika pale headquarters Worldwide, Konde Worldwide, ilikuwa vizuri sana na watu wameenjoy, wamefurahia sana party hiyo, huku walikuwa wakionekana kwenye mitoko ya kizamani, au sio? Ilikuwa ni swags fulani hivi, mitoko ambayo inaonyesha ni ya kishamba zaidi, ambapo watu wengi wametisha kutokana na mitoko tofauti tofauti ambayo walitoka nayo. Lakini swala hili ambalo sasa limetokea baina ya Harmonize pamoja na SARAH ndo limemake headline na linaumiza vichwa vya watu wengi kutaka kufahamu hasa nini kipo chini ya pazia. Why this? Kwa nini inaonekana kama Harmonize na SARAH hawapo karibu tena? Tumeona yani ile rate ya kupostiana imepungua. Ukifuatilia kwenye page ya Instagram ya Harmonize na muda mrefu sana toka amemposti SARAH. Pia hata ukipitia page ya Instagram ya SARAH na muda mrefu sana toka amemposti Harmonize. Design fulani kama hawazungumziani kabisa, na wala picha zile za kuonesha kwamba wako pamoja design fulani kama hazipo kabisa. Alafu hata ile kuwa active kwa SARAH kama zamani alivyokuwa akiposti kwenye page yake ya Instagram, sasa hivi kwa design fulani kama kumepungua. Ukiangalia ndani ya mwezi mmoja uliopita post ambazo ameposti kama zikiwa nyingi sana 3 au 4, kitu ambacho sio kawaida ya SARAH kwa sababu tulizoea kumuona akiposti kila siku. Sasa watu wengi wanajua kabisa hapa hamna, kuna neno. Hebu tufahamu kwamba, hebu tokeni mtuambie nini kinasababisha hayo. Lakini mashabiki wengi wakitaka kufahamu mimba iko wapi, maana tuliambiwa, Harmonize alituambia kabisa kwamba SARAH ni mjamzito. Ilikuwa almost kama mwezi wa 7, alituambia kabisa kwamba SARAH ni mjamzito wakati yupo Dodoma ni perform show, akatusimulia ile story ya mahusiano yake na Wolper jinsi ambavyo alivunjika, na akatuambia kabisa kwamba SARAH ni mjamzito na muda wote huyo anategemea kuitwa baba. Lakini picha ambazo anaziupload sasa hivi SARAH tunaonyesha kama hatuoni dalili ya mtu mwenye ujauzito, wala hatuoni hizo stories zikiendelea kwamba ebi mtoto yuko wapi, ebi jamani tuoneshe mtoto bwana. Hiyo ni story kubwa kabisa ambayo ndo ipo kwa sasa, na mimi nimekusogezea hapa wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV. Mimi naamini pia wewe una maoni yako. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo, lakini kabla huja ondoka, hebu gonga like hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine.